Nafsi yangu mauti yangu, simulizi ambayo inaangazia uhalisia wa maisha ya mtoto wa kike, changamoto ambazo nakutana nazo hususan kwenye huu ulimwengu wa kisasa. Tunaendelea na simulizi hii na hii ni sehemu ya 5. Ungana nami msimulizi wako, jina langu ni AgnesHosea, tuweze kupata darasa huru ambalo kwa namna moja ama nyingine litakuwa na mchango mkubwa sana kwenye kutoa elimu juu ya kipi ambacho kinatakiwa kufanyika kwa kuyaangaza yale ambayo yanatokea, lakini pia kuikumbusha jamii nzima ni kitu gani inapaswa kukifanya ili kupunguza idadi ya wahanga kwa mabinti. Mwandishi wa simulizi hii ni FebianiBabuya. Unaweza kumpata kwa nambari yake ya simu ya 0621567672. Nikukumbushe tu Simulizi Club inapatikana kwa namba ya simu ya 0743217523. Lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Ni nini kimefichika katika simulizi hii ya Nafsi Yangu Mauti Yangu? Karibu twende pamoja. Ufahari wangu wa mtaani ulikuwa ni kero hata kwa majirani. Wanawake wenzangu waliogopa kila ambapo nilikuwa napita, kwani waume zao hawakuwa salama. Nilibeba sana mabwana za watu, huku nikihisi ile ni moja kati ya sifa nzuri sana pale mtaani, kwani wanawake wenzangu wangeniabudu na kuomba Mungu nisiwapitie wanaume wao. Mbunge sikuwahi kujua kama huwa ananitumia tu anapojisikia yeye. Kwa akili yangu mbovu, nilihisi kwangu nimemweka kwenye kiganja na hawezi hata kupumua. Kumbe nilikuwa najidanganya. Alikuwa ni mtu mwenye familia yake nzuri tu na alikuwa na watoto wakubwa kuliko hata mimi. Siku ambayo niliiona sura yake halisi ni baada ya mimi kutoka kimapenzi na mwanae wa kiume, tena kitufuma nyumbani kwake tunafanya mapenzi. Ile ni siku ambayo nilinusurika kufa, maana kama sio msaada wa mwanae kuweza kunisaidia kufanikiwa kukimbia, na angeniua mzee yule, huku akiwa anatukana kwamba mwanamke mchafu kama mimi ninapeleka laana kwenye familia yake. Nilihisi huenda labda zilikuwa ni hasira za muda mfupi, na kama angepoa angeweza kunitafuta kwa kuamini kwamba ananipenda sana. Lakini mwanaume huyu alipotea kama manyoya, huku mimi ndiye nikawa naanza kuhangaika kumtafuta mpaka pale nilipogundua kwamba ana wanawake wengi sana warembo, tena wengine wakiwa kwenye vitengo vikubwa tu serikalini. Sikutaka kujichosha, maana niliamini bado muonekano wangu unaita, hivyo ningeweza kumpata mwanaume yoyote na kwa wakati wowote ule ambao ningeutaka mimi. Rasmi mimi na mheshimiwa mbunge historia yetu ikawa imeishia hapo. Maisha yaliendelea huku kila mwanaume anayenukia pesa akiwa halali yangu. Nilitembea mpaka na baadhi ya marafiki wa baba yangu, tena bila hata kuogopa. Nikawa kirusi mpya ndani ya wilaya Mufindi pale nyumbani Mafinga. Ile hali ya furaha nyumbani ilikuwa imepotea. Nyumba ilikuwa kama gereza kwa ajili yangu mimi. Huenda kama wangekuwa wazazi wengine wangenichoka na kunifukuza pale nyumbani, lakini mapenzi mazito ya baba yangu kwangu yalimfanya aishie kusikitika tu, huku mama yangu akiwa mtu mwenye huzuni isivyo kawaida. Hata biashara yake ya duka ilianza kuwa mbaya kwa sababu ya msongo wa mawazo, akawa anaenda kwa kusuasua. Matokeo yalipotoka ndiyo ambayo yalikuja kuleta balaa kwenye familia. Nilikuwa nimepata sifuri kabisa, yaani nilifeli vibaya sana. Binti ambaye walitegemea kwamba ningekuja kuwa mkombozi wa familia, dira maisha ya familia ikawa imeelekea kushoto na kuwakatisha tamaa kabisa wazazi ambao walikuwa wamepambana kwa kila kitu ili kuhakikisha kwamba mimi napata kilicho bora, hususan elimu. Mama yangu alipata mshtuko wa moyo ambao ulipelekea presha yake kuwa inapanda na kushuka kwa nguvu isiyo ya kawaida, kwani ndio muda ule ule ambao niligunduliwa kwamba nina mimba. Kwangu matokeo hayakuwa na maana yoyote ile, ila kilichokuwa kimeanza kuninyima raha ni baada ya kugundua kwamba nilikuwa nina mimba, tena mimba ambayo hata sikujua ilikuwa ni ya nani. Lakini ukiacha hilo, pia mimba ile ingenifanya mtaani niwe mpole sana. Hivyo nikawa nafikiria kuitoa ili niendelee na maisha yangu ambayo nilikuwa nimeyazoea kwa wakati ule. Maamuzi ambayo niliyafanya kwa wakati ule ilikuwa ni kumtafuta rafiki yangu Yasinta, ambaye yeye alikuwa mbobevu wa yale mambo. Ndipo akafanya utaratibu wa kunipeleka kwa mtaalamu mmoja ambaye alitoa ile mimba. Japo ilinifanya niwe kwenye wakati mgumu, kwani maumivu ambayo niliyapitia kwa wakati ule hayakuwa yakielezeka.
Nilihisi huenda ningekufa, lakini Mungu akaamua kunipa nafasi nyingine ya kuweza kuyatambua makosa yangu na kutubu kama ingewezekana. Lakini hiyo kwangu ilikuwa ni kama kumpigia mbuzi gitaa. Ile hali ya mama kuzidi kuwa mbaya ilichangiwa na mimi kumdhalilisha kwenye masuala ya shule pamoja na kusikia na ujauzito. Lakini siku ambayo alikuja kugundua kwamba nilitoa ule ujauzito, ndio siku ambayo nilimpoteza mama yangu kama utani. Mama yangu baada ya kuzipokea taarifa zile, hali yake ilibadilika sana na kumfanya baba yangu achanganyikiwe kabisa. Alikuwa baba jasiri kiukweli, ila ile hali ya mkewe kuwa vile, alishindwa kujizuia. Alitetereka kwa kiwango kikubwa sana, maana nilimuona kabisa akiwa amekata tamaa. Mama alipelekwa hospitali, lakini hali yake ya kupona ilishindikana kabisa. Hivyo akatupa tu nafasi ya kuweza kumuaga, na kama na maneno ya mwisho basi tumsikilize kwa umakini. Nakumbuka ile ndiyo siku ambayo niliangua machozi na kuweza kutambua ujinga ambao nilikuwa nimeufanya kwenye maisha yangu. Nilijiona kuwa binti wa ajabu sana. Nilijiona kuwa binti ambaye sikupaswa kuwa hai tena. Lakini kwenye nafsi yangu sikuwa na uhakika kama nilikuwa tayari bado kuyaacha yale ambayo nilikuwa nayafanya, kwani dunia ilikuwa imeiba akili yangu kwa kiwango kikubwa sana. Hata kama ningesema kwamba nataka kubadilika, lakini tayari nilikuwa nimesababisha madhara makubwa sana Zuena mimi. Kauli ya mama mpaka leo huwa inanitoa machozi. Na kufa nikiwa sijui naenda kumwambia mama neno gani huko aliko ili aweze kunipa msamaha wake. Maana niliyoyafanya mbele ya macho yake enzi za uhai wake alikuwa ni magumu sana kubebeka kwenye moyo wa mwanadamu wa kawaida. Labda kwa yule ambaye alikuwa na moyo wa chuma tu, ila vinginevyo singewezekana kabisa. Mama aliniambia, "Mwanangu, umeamua kuniua. Zuena, naondoka nikuache na uhuru wako mwanangu. Lakini kaa ukijua kuwa katika vitu mimi najutia kwenye dunia hii na kwa muda ambao nimeuishi ni mimi kuwa mama yako. Nahisi huenda ungezaliwa kwenye tumbo la mwanamke mwingine, labda ungekuwa binti mzuri. Nahisi wewe kuzaliwa kwangu ndiyo sababu umelaanika mwanangu. Huenda sikustahili kuwa mama yako Zuena." Ile ndiyo ilikuwa kauli ya mwisho kabisa mama kuweza kuitamka akiwa hai mbele yangu mimi, mbele ya baba yangu, lakini pia mbele ya mdogo wangu wa damu ambaye bado alikuwa anaendelea kusoma. Nililia sana siku ile, nisijue kipi ambacho nilipaswa kukifanya nikayaweka mambo sawa. Lakini hata kama ningekuwa nacho kwa wakati ule nilikuwa nimechelewa sana. Hakuna kitu ambacho ningeweza kukiweka sawa tena. Tangu siku ile baba yangu hakuwahi kuniongelesha mpaka siku ambayo mauti alipomkuta. Baba yangu alifariki bila kunipa hata neno la kwaheri. Baba yangu hakuniaga kabisa. Sio kwamba hakuwa na maneno ya kuweza kuniambia, hapana, bali aliamua kufa nayo moyoni kama mwanaume. Lakini natamani sana angeweza kuniambia lolote lile. Nakumbuka baba yangu alifariki wiki moja tu mbeleni baada ya mama yangu kufariki. Ugonjwa wa mama yangu ulimtesa sana, kitu kilichopelekea baba yangu kuhangaika kumpeleka hospitali nyingi sana za gharama ili kuhakikisha mkewe anakuwa salama. Alikuwa na mapenzi ya dhati sana kwa mkewe. Gharama ambazo zilikuwa zinatumika zilikuwa nyingi sana kiasi kwamba ilimlazimu kuweza kuuza mashamba yake ya miti ambayo alikuwa anatuandalia mimi na mdogo wangu ili tukikua tuwe na kitu cha kuweza kukirithi. Lakini ugonjwa wa mama ulimfanya asiwe na namna zaidi ya kuweza kuyauza ili mkewe apone. Hakuishia kwenye mashamba tu, bali hata ofisi zake za mbao aliziuza kuhakikisha pesa ya kumtibia mkewe inapatikana. Lakini harakati zote hizo ziligonga mwamba na mama akafunga duka lake jumla akiwa kwenye siku zake za mwisho. Hivyo mpaka wakati huo mauti yanamfika mama yangu, hatukuwa na mali yoyote ambayo ilikuwa imebakia zaidi ya ile nyumba ambayo tulikuwa tunaishi. Na hayo yote nilikuja kuyajua baadaye, kwa sababu sikuwa na muda na familia yangu zaidi ya kubadilisha mabwana. Sikuweza kujua yote hayo, hivyo kwenye akili yangu nilijua kwa namna yoyote ile, hata kama maisha huko nje yangenishinda, basi nyumbani nisingeweza kuteseka, kwani kila kitu kilikuwepo. Ila sikujua kile nikidhaniacho hakikuwa kama nilivyokuwa nafikiria mimi. Na hiyo ndiyo tamati ya simulizi hii ya Nafsi Yangu Mauti Yangu. Tafadhali tukutane sehemu ijayo. Endelea kuwa karibu na Simulizi Club. Mimi ni Agnes Hosea.